Mungu ana standards. Ngoja nikuonyeshe kitu. Kuna kitu kwenye Biblia kinaitwa menora au kinara cha taa saba ambacho kilikuwa kinatumika kwa ajili ya kutoa mwanga kwenye sehemu ya ibada. Sasa hichi kinara cha taa kimeelezewa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa 31 mpaka wa 40. Sasa kitu ambacho kimenifanya niwe interested sana na hii sehemu ni kwa sababu details za hicho kinara ambacho Mungu alikuwa anamwambia Musa akitengeneza. Akaanza iwe na dhahabu safi. Mhm. Alafu hapo akaelezea details nyingi, alafu alifika mstari wa 39 akasema zitumike kilo 35 za gold, dhahabu. Sasa mimi nikapause kidogo, kilo 35, yes. Nikaenda nikaangalia kwa thamani ya sasa kilo 35 ni kiasi gani? Kwa bei ya leo gramu moja ya gold ni shilingi 406,000. Kwa maanake kilo moja ya gold ni milioni 406. Kilo 35 za gold ni sawasawa na bilioni 14 milioni 210 na etc. Na hiyo ilikuwa ni kitu kimoja kwenye vitu vingi ambavyo Musa ambayo avitengeneza. Baada ya kumwambia atengeneze hivi vitu, akakazia pale mwishoni akamwambia hakikisha umeelewa haya maelekezo vizuri na utengeneze kama nilivyokuagiza. Kwa hiyo tunapokuwa tunatengeneza, tuna set goals zetu, tunapokuwa tunaweka malengo yetu, tuko specific, kwa sababu hapa alitoa details kwamba iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. Kwa hiyo hata sisi tunapofanya malengo yetu, tunapotengeneza malengo yetu, ni lazima tuwe very specific. Mimi nahitaji hichi, kama ni biashara ya kuuza nguo, iwepo Sinza, iwepo na kwenye frame ambayo iko barabarani yenye ukubwa huu, kuwe kuna shelves ambazo zimekaa huku, kuwe kuna sehemu ya wazi ya kupigia picha, kuwe kuna sehemu labda ya kioo mteja kujiangalia, labda kuna sehemu hata yani, unakuwa very detailed. Ninachukulia mzigo sehemu fulani kwa huyu, nakuja ninauza hapa, kodi za biashara ni hizi, yani unakuwa unajua kila kitu kuhusu hicho kitu ambacho unakitaka. Tumejifunza, take action.